Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, kama ilivyo ada yetu leo tarehe 26 mwezi wa 7 2025 tukiwa hapa Milan Lounge, tunakutana na msanii Bonge la Dada. Tutaenda kupiga naye stori mbili tatu, na tayari ameshatinga hapa hapa Tarime, atueleze jinsi gani na show yake hapo baadaye itakuwaje. Tupige stori mbili tatu. Endelea kufuatilia Cleo24 TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu show ya leo. Bonge la Dada, karibu na umefika Tarime. Unajisikiaje baada ya kufika Tarime?
Kwa sababu sio mara ya kwanza, najisikia vizuri, yani naona ni nishaanza kuizoea, maana ni mara ya pili sasa hivi.
Okay.
Mara ya kwanza ilikuwa shida kidogo, ila leo najisikia sawa.
Okay, kwa mara ya kwanza ulikuja kwa maana ulikuja kwa ajili ya kupiga show au ilikuwa ni matembezi?
Nilikuja kwenye show.
Okay.
Nilikuja kwenye show na Diamond.
Okay. Kwa maana ukiwa una dance. Okay. Sasa hivi sasa umekuja wewe mwenyewe. La, umekuja kuperform mwenyewe na umekuja mwenyewe kama Bonge la Dada. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri, najisikia special. Ujue mtu anaandaa jambo lake, alafu wewe ndio unakuwa special. Sio jambo la kujisikia kawaida, ni jambo la kujisikia vizuri. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri sana.
Tutarajie nini na mashabiki wako leo kuhusu show ya leo? Watarajie nini sasa kutoka kwako?
Vitu vizuri tu, show nzuri, show safi. Waridhike, waenjoy, hicho ndo watarajie.
Na safari ikoje?
Safari ya kutoka huko mpaka hapa.
Ya kwa maana ya umetoka Dar, umefika Mwanza, Mwanza Tarime, afu ndo unajiandaa na show na nini? Yeah.
Safari ilikuwa nzuri tu, kwa sababu japokuwa sio sana, kwa sababu nilikuwa nimechoka, maana jana nilikuwa sijalala. Kwa hiyo ikabidi tu nikeshe ili niwahi airport, kutoka airport nikuja mpaka huko. Yaani ilikuwa kawaida. Ni nzuri niseme, japokuwa tu nilikuwa nimechoka.
Okay, ya, tungependa kujua labda ukiwa mfano umerelax, unafanya mambo yako, huna stress, unatamani kuwa unafanya nini?
Yaani unaongelea kwamba mimi nikiwa sina kazi yoyote.
Yaani mfano ya una kazi yoyote, umekaa labda upo nyumbani au labda upo ofisini kwako, unapendelea kuwa unafanya mambo gani?
Mimi napenda kutulia tu. Yaani
Kutulia tu bila kazi yoyote, labda unafanyaje? Kuna mwingine unaweza kukuta anacheza game, mwingine labda ana chat, labda mwingine anaingia Insta, anaingia wapi. Wewe unapendelea kufanya nini?
labda kuchezea simu tu. Ila mara nyingi hata simu nachezea nakuwa nipo sehemu yenye utulivu. Yaani napenda tu kutulia. Kama sina kazi natulia tu ndani kwangu. Napenda utulivu. Kwanza natakiwa wajue mimi sijakurupuka, yani sijaja kwa kasi kama wanavyodhani wao labda kaibuka tu. Mimi nimeanza kupambania ndoto zangu muda mrefu. Kwa hiyo imefika sehemu ambayo Mungu amejibu. Yeah. Yaani wasije wakahisi kwamba nimekurupuka tu, sijui nimekuja tu nimeruka tu, nimejulikana. Hapana, mimi nimeanza mbali. Yeah, nimehustle huko, nimepitia mambo magumu. Hivyo imefika tu wakati Mungu kaona ni muda wake wa kunibariki.
Na mpaka sasa wewe kama Bonge la Dada unajiona kama mtu wa namna gani?
Najua na mtu wa namna gani? Mimi ni yule yule. Mimi ni yule yule Queen. Hamna namna wote ambao umeongezeka. Yaani mimi niko na namna yangu ile, mimi ni Queen tu wa kawaida siku zote.
Na kwa maana gani na kwa nini nimeamua kukuuliza hivyo? Tumekuwa tukiona baadhi ya wasanii au mtu ametoka from nowhere, ameibuka, amefanyaje, umekuwa maarufu kila sehemu unafahamika. Wengine wamekuwa wakiwa tofauti, yani wakiona kama ndio hivyo. Ndio maana nikakuuliza kwamba wewe kama Bonge la Dada mpaka sasa baada ya kuwa maarufu, unajiona kama mtu wa namna gani?
Mtu tu wa kawaida. Yaani swala la umaarufu kwenye maisha yangu nimeliweka pembeni.
Okay.
Lakini kiuhalisia mimi ni mimi kwa siku zote. Hakuna unamna wote ambao umeongezeka labda niseme. Yaani mimi ni mimi yule yule wa kila siku.
Ni komenti gani ambazo ungependa kusikia pale unapokuwa unafanya kazi yako?
Na imani hata wewe unapenda kusikia unafanya kazi nzuri.
Watu wakwambie unaongea vizuri kwenye interview zako, unafanya kazi nzuri, unahoji watu vizuri. Kwa mimi natamani comment ambazo watu watakuwa wanaongea vitu ambavyo ni vizuri, yani mtu asije tu kwamba kama jana nimepewa ile tuzo, mtu anakuja sasa mnampa tuzo ya nini? Anakuwa haoni anachokifanya, ila anakuwa haoni ninachokifanya. Ila kuna watu ambao comment zao nzuri, wananishauri, wananiombea. Kwa hizo nazipenda. Kifupi napenda comment nzuri ambazo zitazidi kunipush, sio kuninyong'onyeza.
Na mtu anapokuwa nje ya Tarime na anaposikia Tarime anaisikia tofauti. Unawaambia nini wasanii ambao wako Dar es Salaam, labda Arusha, wapi kuhusu Tarime? Kwa sababu mtu akisikia Tarime tu moja kwa moja kuna kitu anakiwaza. Nadhani na wewe umecheka, labda kuna kitu umekiwaza, labda umewaza kichuli au umewaza nini. Unapofika tena leo umeweza kufika Tarime, mwenyewe umesema ni mara ya pili. Unamwambia nini sasa kuhusu Tarime? Na umefika na umeona na unaona vitu vizuri, tumefika Milan Lounge, unaona hoteli nzuri, barabara umeziona, na baadaye usiku utaona vibe la watu. Unaambia nini wasanii wenzako?
Hapa Tarime ni pazuri, kuna mazingira mazuri. Mimi huwaga napenda mazingira ya, sijui nisemeje. Kwa mfano mimi nimekaa sana Mbeya. Napenda mazingira ya miti miti. Yaani napenda mazingira ya nini niseme ya porini porini.
Yeah, okay.
Kwa huku ni sehemu ambayo yani kuzuri, kumetulia, hakuna makelele. Yaani ni sehemu ambayo mimi nimeipenda. Mimi binafsi nimeipenda. Kwa kama kuna watu ambao wanapenda mazingira kama haya wakifika huko watapapenda. Kiufupi ni sehemu nzuri.
Na unajivunia nini sasa mpaka sasa upo Tarime? Kipi ambacho unaweza ukajivunia ukasema kwamba mimi bonge la dada kwa Tarime hiki sitokisahau? Labda umekutana na ugali mwekundu, umekutana na kichuli au imekuwaje?
Hivyo bado sijala, labda nikila ndio nitasema nimejivunia, nimekula vitu fulani au nimekula chakula cha asili cha Tarime, wamenikaribisha. Kwa sababu kula chakula cha asili sehemu ya tuseme unaenda mkoa afu unapewa kitu cha asili, maana yake wamekukaribisha. Kwa hivyo.
Na umekuwa ukisikia kichuri, unadhani ni nini labda, au ni mara yako ya kwanza kukisikia?
Nishakisikia siku moja. Kuna rafiki yangu mmoja ni dansa akaniambia, "Sasa nimemiss kichuri." Nikamwambia kichuri ndo nini? Akaniambia kichuri ni mboga sijui inatengenezwa sijui na nyongo ya ng'ombe, sijui nyongo. Kwa hiyo ni mboga fulani yani hivyo yani ya kipekee, kali sijui chungu, sijamuelewa. Nikamwambia
Na kwa leo unatamani sasa upate walau ugali na kichuli au inakuwaje?
kwa sababu aliniambia nyongo, hapana.
Kwa nini?
Nyongo ni chungu aisee.
Si chungu lakini haina madhara yote.
Nyongo ni chungu. Sijui, lakini kama ikitokea nikijaribu nitakula.
Okay, tukiwa sasa tunaelekea mwisho, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni neno ambalo huwa nasema kwenye interview zote au kwenye sehemu yoyote. Mimi na niseme neno la mwisho, naomba tu watu muendelee kunisupport. Ya, kwa sababu Instagram yangu au mimi Queen au umaarufu wangu bila nyinyi hamna kitu.
Basi sawa, tunashukuru na karibu sana kwa interview. Karibu sana. Mtazamaji wa Cleo24 TV, baada ya kupiga stori mbili tatu na bonge la dada, pia leo Tarime bonge la dada hajaja peke yake, yupo na dansa mwenzie, naye tutataka walau ataenda kujitambulisha yeye ni nani, atupe mawili matatu na ni mambo gani ambayo amekuwa akikutana nayo katika swala zima la muziki, na leo tayari amefika Tarime. Nini komenti zake kuhusu show ya leo?
Cha kwanza kwa majina wananiita Spice aka Money East aka Fast Charge, kwa majina ambayo anapenda watu kuniita, kwa sababu kwenye kila show zetu hatujai kukosea, cha kwanza. Alafu pia nimekuja kumsupport huyu, ni kama sister yangu na pia ni kama dancer mwenzangu, na pia kila anachokifanya mimi niko nyuma yake, na pia yani niko naye kwa sababu yani ili mradi tuweze kufanya kitu kizuri leo. Ya kwa wakazi wa Milan Lodge na Tarime na Nyamungo na Silali Musoma, fanyeni leo kusogea Milan Lodge kwa mshingi buku 5 tu. Ya.
Okay, na tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii madam kwa maana bonge la dada, watu wengine wakiwa wanamtupia maneno, wengine ni ya kukatisha tamaa, ya kufanyaje. Unamwambia nini sasa kuhusu swala zima la kutokata tamaa, kwa sababu tunajua katika kwanza kuna kuwepo na changamoto mbalimbali za hapa na pale?
Kwa mimi kwa ninavyojua siku zote komenti mbaya ndo zinakufanya zinakujenga kiakili na pia zinakupa ukakamavu na kuweza kuimprove. Kwa hiyo ukiwa unategemea kila siku komenti nzuri utapumbazwa na pia utafanya kitu kizuri. Kwa hiyo unapokuwa unapewa komenti mbaya Inakufanya uwe creativity, unaweza kufanya kila kitu kila siku kitu kipya. Umeona? Kwa wewe usitegemee kupata comment nzuri kila siku. Comment mbaya ndo zinazokufanya, zinakujenga na zinakupa nguvu. Umeona? Kwa sababu utakuwa unaumia kila siku. Bwana, mbona naambiwa hivi? Hem, ngoja nibadilike. Maana nifanye anachokitaka yeye au nifanye hichi. Kwa utakuwa unafanya, utakuwa unaziona zile comment na zile comment ndo zitakuwa zinakujenga.
Tunaendelea na interview ya hapa na pale, pia ameweza kujitokeza Madam Mainda, naye anatamani leo hatueleze kutakuwaje. Madam Mainda, karibu.
Kwanza leo kwanza vibe ni kubwa sana, lakini pia tunakaribisha watu wote. Unajua Tarime ipo katikati kwa watu wa Nyamongo, Silali, watu wa Musoma, wote tunakutana hapa Milan Lounge and Lounge. Na pia siku ya leo tuna white party. Kwa hiyo wale watu wanapenda vibe, dress code yetu siku ya leo ni white. Kwa unapiga white afu tunakutana hapa Milan. Vyakula ni vingi, vinywaji ni vya kutosha, tuna sehemu nzuri ya malazi, lakini hapa pia tuna huduma nyingi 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 sana zinapatikana hapa. Kwa hiyo mteja wetu, mtu ambaye uko mbali na hapa, unakaribishwa.
Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, kwa leo hatuna la ziada, labda tukutane hapo baadaye hapo maeneo ya Milan Lounge na tutakuwa live. Tutakuwa tunakuletea matukio mbalimbali kupitia Cleo24 TV. Endelea kufuatilia Cleo24 TV. Jina langu naitwa Frank Scrofas na nyuma ya kamera alikuwepo Santana. Bye bye.